Mwana Has Billion, ninapolitaja jina la Zuchu linakuwa sio geni kwa upande wako, and I know utakuwa pia unalifahamu vizuri. Zuchu ameambatana na wengi ambao wamejoin ile movement ya EP mpya DiamondPlatnumz, na alichokifanya Zuchu imekuwa tofauti na wengine wote ambao wamejitahidi kuweza kufanya kile ambacho wao walikifanya. Yeye amefanya kama vile ambavyo Diamond amefanya, isipokuwa sehemu moja tu. EP hii yeye hajaiweka sehemu ya picha ya DP ya Instagram. Alichokifanya ni kwamba ameanza vile vile ambavyo Diamond alifanya, alichukua picha na then akaipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na akaisindikiza na alama ya chungwa, tunaifahamu eh? Na ukiangalia of course hata rangi ambayo Diamond ameamua kuitumia ni rangi ambayo inaendana na chungwa. Then baadaye pia Zuchu hakuishia pale, alikuja akaweka pia caption kulingana na post ambayo Diamond alikuwa ameshaiweka, na izungumzia caption ya posti ya hashtag ya EP mpya Diamond ambayo inaenda kwa jina la hashtag FOA, hashtag FOA. Na then kwa upande wa Zuchu alienda mbali akaiwekea pia hashtag kwa njia maandishi, anaandika hivi hashtag FOA 4A, na then pia akaandika hashtag FOA EP. Akawa amemaliza hapo, akaweka emoji mbili, akaweka emoji ya picha ya simba na then baadaye pia akaisindikiza na emoji ya picha ya kopa ya rangi ambayo inafanana na hiki ambacho Chibu Dangote ameweza kukifanya. Lakini pia kama itoshi, akamtagi Simba akasema ati DiamondPlatnumz, na baadaye zikamiminika komenti za watu wasiohesabika. Miongoni mwa ambao walijitokeza alikuwa ni Romy Jones ambaye kwa upande wake yeye alikuja akamtagi DiamondPlatnumz akamwambia, DiamondPlatnumz, haya makopakopa ni mengi sana nayo mdogo wangu da jamani ye. Akachia emoji za kusikitika, ikawa imeenda hivyo. Yangu kazi kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, ningesema pia sina budi kufanya hivyo kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza kulingana na hiki ambacho amekifanya Zuchu? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia wacha ni kuache na hii hapa.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusa, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes. Mm. Mm.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, tujakuona Aunty Ezekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie. Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu, ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli na nini. So hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusa.
Okay, Kosa kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kosa vipi umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kosa ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusa kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu anti ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusa. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah, vitu
Mwana
Okay, sawa.
vingine siri na familia.
Has Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo leo H Baba ameshindwa kabisa kujizuia navyo, ni kushindwa kutobadilisha profile picture ya kwake.
Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tumesikia Wema Sepetu.
This time amechukua profile picture ya Diamond Platnumz,
So far tuambie kuhusiana na nyinyi kina tumesikia story
Tuko
profile picture ya hashtag ya EP mpya ya Diamond
kwamba Lulu amejitoa, ni kweli? Mtu tuwe clear.
hapana, sio kweli.
Platnumz ambayo inaenda kwa jina la 4A, hashtag 4A ya FOA.
Tuko Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene na Nyingi.
Na mara baada ya H Baba kuweza Akabadilisha profile picture yake ya Instagram,
Wema yo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen.
akaisindikiza pia na posti kabisa ya hiyo profile picture. Alichokifanya pia H Baba ameona haitoshi kabisa, akaisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: niliwaambia shauri yenu, kushindana na aliyekuzidi kila kitu ni kosa kisheria, mtakuja kufungwa.
Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote yani tuko wamoja, kila kitu tunafanya kwa pamoja.
Niliwaambia shauri yenu, kushindana na aliyekuzidi kila kitu ni
Yeah.
Jackie, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi, kama ulivyozungumza pale.
kosa kisheria na mtafungwa. Akamtarget Diamond Platnumz na then akasema tusamehe ndugu zako tumekoma, tusamehe ndugu zako tumekoma.
Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako ukaona hili ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani? Ilikuwa ni deal unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna deal yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa.
Hiyo ni kauli ambayo ameitoa H Baba kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini pia kama haitoshi alisindikiza na maneno pia mengine ambayo yalikuwa ameambatana na video ya Diamond kwa wale ambao walipata time ya kuweza kuiona, na akaisindikiza pia kwa maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: huyu jamaa kashindikana, mtafanyeje kushuka kwake ashuke?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa deal. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal.
Wewe sio yeye, na ajuae anajua tu, yani Allah kampa na ataendelea kumpa.
Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu.
Wapo watu wangepata nafasi hii tungepata tabu sana.
Sio, unanielewa? Lakini ukija na dili lako ambalo mimi halinipandishi bali linaniangusha, siwezi kukubali.
Hashtag hauna ubaya Diamond Platnumz. Na akasema naomba tu mimi niombe po, akamtagi Sallam SK, na baadaye akasema wanyoshe mpaka maji wayaite Manji ya Manji Manji.
Unajua hizi balozi hizi ni kama uambassador, ni kama movie. Unaweza ukacheza movie ya unaonekana uchangudoa street, alafu ukacheza movie ni decent, mke wa mtu na nini.
Na then baadaye akasema team mziki mzuri, akaingia kwenye mabano akaandika gidi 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 gidi.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Nadhani mnaifahamu ile gidi gidi ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz.
Kuna mtu hataki kabisa kucheza uchangudoa street kwa sababu tayari ana heshima zake.
Akamaliza hivyo, na mimi nakuacha pia na H Baba like this way.
Aidha ni wazazi anaogopa au ni mume wake anamuogopa, umeelewa? Kwa hiyo mimi na balance. Ni kama vile ninavyo balance story. Kuna story mimi siwezi kucheza. Umeelewa? Kwa sasa hivi. Ila zamani nilikuwa nacheza. Umeelewa? Kwa sababu tayari sasa hivi kimila mimi ni mke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya kwenye movie kabisa. Ila zamani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni kama ubalozi. Yaani mastaa hata mimi nawashauri. Yaani wasikubali kila kitu wawe mabalozi. Ni bora awe balozi nje, nyuma ya kamera.
Hasa deal ambayo ulikataa.
Aonekane tu anaposti tangazo kuliko kuita waandishi wote hawa kwamba mimi ni balozi wa kitu fulani. Ile inashusha sana.
So kuna amna deal ambayo lilikuja kwako la pesa ndefu ukakataa?
Hapana, si yani ndio maana nakwambia nilikataa deals, sijakataa pesa. Yani deals zinakuja lakini zinakuwa hazini suit. Yani mimi kama mimi kusimama nazo sio nzuri.
Okay, umemalizia hapo umesema kuna scene ambazo sasa hivi huwezi kuzicheza. Ni scene gani hizo?
Yes, kama sini let's say sijui kitandani zile, japokuwa tufanyagi kweli, lakini kuna kitu fulani, yani sijui nieleze vipi, lakini wewe kama mtu mzima unaelewa, kwa sababu sometimes unatembelewa na mama mkwe wako, mnakaa sebuleni mnaangalia, yani wao wenyewe hawawezi kuelewa kwa sababu si hao wako nje ya nani industry. Umeelewa? Mwanaume wangu pia anaweza kaelewa, lakini naangalia pia ndugu zake watamchukuliaje huyu kachukua malaya tu, kitu kama hicho.
Yeah. La mwisho la kumalizia Jackie, tuambie tu vitu vitatu ambavyo baba pia amekukataza kuvifanya na wewe kweli umevikubali na hauvifanyi.
Kwanza kabisa hajanikataza, ila nashukuru kuanzia niwe naye nimeacha pombe.
Oh.
Yeah, nimeacha pombe, sinywi pombe kabisa, lakini pia nimepunguza watu sana. Sio kwa kunikataza, lakini kwa mwenendo na the way mtu anavyokutreat. Kwa hiyo kuna vitu mtu hakwambii, lakini the way anavyokutreat na the way unavyoishi naye unaona kwamba yo, nikifanya kitu hichi na mdisrespect.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu hichi na mrespect. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sivifanyi kwa ajili yake, lakini hajawahi kunikataza.
Ah, okay.
Yuko so humble, ni mpole, hajawahi kunikataza.
Safi jamani, usafi ni afya. Kwa hiyo tunajali mazingira na bila kusahau sehemu zote ambazo tunaenda kufanya usafi tunagawa bidhaa zetu bure kabisa. Tuonyesha na bidhaa wazione. Bidhaa ni hizi hapa. Jamani, hizi ni bidhaa zetu. So unapokuwa mama, baby akirudi nyumbani anakuta nyumba safi na inanukia. Yaani nimesahau kitu ambacho kinanukia. Hii bidhaa ukidekia, ukifanya nini inanukia ndani. Kwa hiyo unapoingia ndani ni safi na inatoa nzi pia, inafukuza nzi. Nzi hawakai. Yaani ukitumia hii bidhaa nzi hakai kabisa. So hizi ndo bidhaa zetu. Bidhaa ziko tofauti tofauti. Zote nitazitambulisha. Yes. So hizi ndo bidhaa zetu wapenzi, na nimefurahi kuwa balozi kwa sababu mimi ni msafi na usafi utaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.